Mauti kamwe aonji. Sasa nini maana yake? Tunapingana na Mungu aliyeleta nini? Uzima kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana unakuta lile kusudi la Mungu halitimii kwetu, ni kwa sababu tumekataa zile ahadi ambazo Mungu atuletea. Sisi tunasema tunataka tuishi katika roho, wakati Mungu anataka tuishi katika roho na mwili.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo kumbe ina maana uzima upo, ila sisi wanadamu hatuutaki.
Sisi hatutaki.
Kwa hiyo inapaswa sisi kila mwanadamu aishi milele. Kwa hiyo kumbe maamuzi ya kufa na kuishi ninayo mimi mwenyewe.
Ehe, sasa. Unayo wewe, kwa sababu ndio maana nasema nimekupa mamlaka na wewe umekupa mamlaka kanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo wewe unaweza ukaikanyaga mauti na kusema mimi sifi na ikawa.
Aha. Kumbe ni vizuri, kumbe mimi mwenyewe nitahitajika niishi milele.
Amina.
Pastor Najua mpenzi mtazamaji umeelewa sana swali lako jinsi ulivyouliza kuhusu uzima wa milele, kama alivyotuambia kwamba uzima wa milele na kwamba uzima ni kile kitu ambacho mwanadamu anacho ndani yake, si ndio?
Nimefurahi sana.
Kwamba anakikubali mwenyewe, inapaswa aamini mwenyewe, si ndio?
Amina. Amina.
Ndio mantiki yake kwamba aamini mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu na kila kitu anayo mwanadamu, kwamba yeye afe au asife, kwa hiyo mamlaka yote yako kwake.
Yeah, yes, kampa Mungu. Yeah. Kwa hiyo wewe, yani mwanadamu ni mmiliki ya Mungu.
Aha.
Yes.
Najua sana umeelewa mpenzi mtazamaji, na endelea sana kufuatilia chaneli yetu hii. Kwa hiyo swali labda la mwisho
Amina. Yes.
ili tukienda katika mapumziko.
Ndio.
Swali la mwisho ni kwamba hivi, huyu anasema kwamba sasa je, inakuwaje kwa watu wale wanaokufa alafu sasa inakuwaje kwa watu wale ambao wanakufa alafu walikuwa ni wahubiri?
Ndio.
Je, hao watu wana Mungu ama wana Mungu, au waliamini uzima au hawakuamini?
Aha, safi sana. Labda nikusaidie kitu kimoja ndugu mtangazaji, sawa? Unaeleza maneno mazuri sana. Tena mazuri sana. Ukisoma katika Waebrania, sawa? Waebrania 11:13 ni maneno mazuri ambayo ni ya Mungu ambayo naamini kabisa utanielewa, sawa? Waebrania ni kitabu kimoja kizuri sana, Waebrania 11 mstari wa 13. Anasema hivi: hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa na wasafiri juu ya nchi.
Tunaweza tukaishia hapo. Beti lo.
Beti tena.